Na mama mchungaji na viongozi wake. Siwezi kwenda kushuhudia, siwezi kwenda kutazama wagonjwa, siwezi kwenda kutembelea watu, siwezi kwenda kuangalia watu. Hii ni ya mchungaji aliyeitwa, sipokwenda basi. Ukiona hiyo hali, ujua hapo hatuna mshirika, tuna washirikina. Halo, kama tunalitaja jina la Yesu, hatuwezi kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, hatuwezi kufanya kazi ya Mungu mahali husika. Tunamsukumia mtu fulani, tunamsukumia mwenyekiti wa mama, tunamsukumia mwenyekiti wa Injili, tunamsukumia katibu wa kanisa, tunamsukumia labda mzee wa kanisa. Ujue waliomo hapo sio washirika, ni washirikina. Wanasaidiana kuliroga kanisa. Injili ngumu. Haleluya! Lakini kama sote tukijua wajibu kwamba Mungu ametuita akatutoa gizani akatuleta nuruni, lengo na dhumuni tuifanye kazi iliyoko nuruni, tutende kazi ya ufalme, ili lengo walioko gizani tupate kuwavuta waje nuruni. Tukijua hilo, kila mtu atawajibika kwa nafasi. Lakini kasema kila kazi itapimwa. Utaulizwa, Esta, nilikuweka hapo, wewe ni mwimbaji, mbona ukuimba kwa bidii, uliimba kwa ulegevu? Sasa kazi yako ambayo Mungu alikuwa ameweka humo ndani yako itapimwa. Kuna mtu anaweza kusema kazi gani hiyo? Mbona mimi sijapewa kazi? Mungu akikupa kipawa, hiyo ni kazi. Akikupa karama, hiyo ni kazi. Hajakupa ukikalie, amekupa ukizalishe, kilete matunda. Maanake kama umepewa kipawa na karama na hakiwezi kuzalisha, hakiwezi kuongezeka, hakiwezi kuleta ufanisi, hakiwezi kuongeza idadi ya watu kwa Kristo, ujue wewe unafanya kazi kwa mkono mlegevu. Maanake wewe unaachilia hasara, unailetea hasara mbingu, unaleta hasara mbingu, katika mbingu unaleta hasara. Aha, tunaofuga tupo tunafugaga mifugo, si tupo? Unafuga kuku miaka nenda rudi, kuku hatagi mayai, halitotoi, likitaga linatafuna mayai. Huyo ni ana faida, ana faida, ana faida huyo kuku eh? Aha, wale mnaofuga zile mnaziita nguruwe zimezaa alafu baadaye zinakula watoto wote. Kila linapobeba, kila linapozaa linakula watoto wote, miaka nenda rudi linakula watoto wote. Huyo nguruwe atakuwa na faida kwenye chako eh? Maana yake linaleta hasara, linakuingiza hasara, kwa sababu ipo gharama umeitumia ili lilete faida, lakini lenyewe limeleta hasara. Unagharimika, unaenda kununua vyakula, unagharimika, unaenda kununua maboga, unaletea linakula, lakini linapozaa linakula na watoto. Lina faida gani hapo? Nikatolea mfano sawasawa na mwanamke aliyeolewa akae kwenye ndoa kwa miaka nenda rudi mpaka kufa kwake, hajawahi kusikia kichefuchefu, hajawahi kuzaa mpaka anaenda kufa. Mume wake mpaka anakufa, hajazaa kwenye familia, hajaanza pale watoto. Huyo hana faida kwenye familia, anakuwa ameingia hasara.
Ukikaa ukaolewa kwenye familia za Wakerewe, alafu mwaka wa kwanza kichefuchefu hakijawahi tokea, mwaka wa pili hawajawahi kuona katumbo kanatuna, mpaka mwanaume labda Mungu anamchukua ujaza hapo, unasikia mawingu anakuambia hili tunajaza choo ya kwetu, kazi kula tena kujaza choo, na siku wanapomaliza matanga una